Kizuizi cha uchunguzi wa usalama cha majeshi wa FARDC kiliokuwepo Kala kwenye barabara ya Moba Mwanza kimeondolewa toka siku ya Alhamisi Julai 23, amethibitisha sultani wa nchi ya Kansabala. Sultani wa nchi ya Kansabala Mukoma Kabwe Pierre amefahamisha ya kwamba kizuizi kimeondolewa na majeshi yote ya FARDC wameondoshwa kutoka Kala. Mukoma Kabwe Pierre amepongeza hatua ya viongozi wa serikali kuvunja kizuizo na kuwaondosha wote wanajeshi wa FARDC kutoka Kala. Aidha alisema hiyo ni alama ya usalama na amani ndani mwa nchi ya Kansabala ambamo wananchi wamenyanyasa vikali na majeshi ya FARDC. Wakati huo huo, sultani wa nchi ya Kansabala ameitisha wananchi kushika mito ya amani hivyo kukwepa kurejea tena katika hali ya kuvuruga usalama ndani mwa nchi.
Batu banatoka sasa, mubakie na uhuru. Sipendi tena ile bya makelele kesho sema shefu unakuwa bya hivi. Napenda batu wenye mko mnalilia banafanya nini, banatoka banaenda, tuikale na amani jinsi mlikuwa mnapenda mwe wenyewe ba population.
Alafu wanajeshi wa FARDC wangali bado katika kijiji cha Kasenga Makosa kwenye barabara ya Moba Pepa. Katika baraza la halmashauri ya usalama lililoitishwa Jumanne Julai 23, imeshurutishwa kuondolewa vizuizi vyote vya unyanyasaji kwa raia na kuondoshwa wote wanajeshi FARDC kutoka Kala na Kasenga Makosa. Nikiripoti kutoka Moba, jimbo la Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati, Isidore Kashule, Star Extension Media.